Swali karibu kwenye wangu na Movich tupige na story namna ambavyo wameipokea Muda Day, lakini kubwa zaidi simu kuita. Tuko vizuri?
Kunjani kunjani ulawa. Sikia hapo. Hii hatari kaka. Ulishalisikia kwanza hii ngoma? Simu ziite tukutane kwa Mkapa. Simu ziite tukutane kwa Mkapa. Na leo nimepokea simu nyingi sana baada ya press. Na marafiki kule wako Orlando, na marafiki kule wako Kaizer Chiefs, wakisema jamani sisi tuko pamoja na nyie na tunawakaribisha. Yani mpaka sasa hivi kila timu inatamani ipokee Yanga tukienda South Africa. Kwa huku tunamshughulikia vizuri na wenyeji tushawapata. Hii Yanga ya kimataifa, kila timu itapata bakora zake kutokana na matatizo.
Unaizungumzaje Muda Day?
Muda Day ni siku nzuri sana. Of course ni imekuja wakati mzuri, lakini hii simu ya Mudathir Yahya tunao watu watano ambao tunataka tuwapigie. Mtu wa kwanza ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, Mama Kizimkazi. Tunampigia simu kwa sababu gani? Tunamwambia mama, ndani ya miaka yako mitatu ndo miaka ambayo imebarikiwa kuliko miaka mingine yote, kwa sababu timu za kitaifa, timu za wasichana, timu za vijana zimefika hatua ya fainali na zimefanya vizuri. Lakini katika vilabu vyetu vya Simba na Yanga ni vilabu ambavyo wamefanikiwa. Sisi mwaka jana tumefanikiwa kuingia hatua ya fainali, lakini msimu huu tumeingia robo fainali. Kwa mara ya kwanza Tanzania tumepeleka timu mbili hatua ya robo fainali. Ila kwa mara ya kwanza pia katika nchi zote hizo, Algeria, Misri, Morocco, hakuna timu ambayo wamefikisha timu mbili hatua ya robo fainali. Ni Tanzania pekee ya Mama Kizimkazi imefika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo hii simu inamuhusu mama yetu Samia Suluhu Hassan, tukimpongeza na tukimwambia mama, sisi wana michezo tuko nyuma yako. Unafanya vizuri kwenye sekta nyingine hatuwezi kuzizungumzia, ila sisi watu wa harakati wa michezo tuko nyuma yako na tunaenda kusupport. Simu ya pili tunawapigia viongozi wetu wakiongozwa na rais wetu Engineer Hersi Said pamoja na kina GSM pamoja na Arafat pamoja na bodi yote ya udhamini wa Yanga kwa namna ambavyo wameifanya Yanga yetu. Leo hii tuna enjoy kucheza na timu kubwa, tena tukienda soa nyonge. Mimi sidhani kama tungekuwa na kina Molinga wale, sidhani kama hii mechi ingekuwa ina mvuto na sidhani kama tungefika hapa. Lakini leo tunao kina Pacome, tunao kina Mudathir Yahya, tunao kina Aziz Ki. Simu ya tatu tunawapigia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans popote walipo, tuwaambie kwamba GSM wametoa zaidi ya milioni 200 kuwanunulia nyie mashabiki wa mzunguko kuwepo pale. Nitakushangaa wewe ambaye utabaki nyumbani uji uwanjani kuja kuona soka lako, timu yako ikicheza soka safi. Simu ya nne tunawapigia wachezaji wenzio kina Mudathir Yahya. Kama Mudathir Yahya anacheza namba 6, namba 8, lakini anahusika kwenye magoli mengi. Kama mwenye siku yake unamuona anakimbia kilomita nyingi uwanjani, wewe ni nani usikimbie? Benchi la ufundi, watu wote. Lakini simu ya tano tunawapigia wakazi wa South Africa, watuandalie sehemu nzuri ya kulala, watuandalie sehemu nzuri ya kufikia. Sisi tunakuja na ushindi kodo kodo, ushindi ko tunaita mtaani. Lakini mechi hii ni mechi ngumu sana, ila ni mechi ambayo ya kuionyesha wanayanga kwamba tunahitaji kufanya vitu vizuri, kwa sababu Yanga ikifanya vitu vingi vizuri watu wengi wanaibeza. Tumemfunga Belouizdad. Kabla hapo walisema Belouizdad timu kubwa sana Algeria, akachukua ubingwa mfululizo katika rinki wana mchezaji wa bilioni 6, bilioni 10, yani nyewe bajeti yenu ya bilioni 20, wenzetu wachezaji wawili. Tukamwambia sawa, ila hapa ni Benjamin William Mkapa, hapa ni ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan, na hii ni Yanga. Kala chuma nne wamesema wale ni Wapemba waliochangamka. Umeona? Leo hii mechi ya Mamelodi, kila mtu anakuambia Mamelodi mzuri, Mamelodi akiwa wewe na anakuwa vizuri. Mimi nakuhakikishia ndugu yangu, siku ya Jumamosi saa 6 kuna maneno mengi yatatoka. Mamelodi kajivunja, Mamelodi sasa hivi mchovu, Mamelodi msubiria akiwa South Africa. Kwa hiyo sisi hatuangalii maneno nani na nani. Sisi tunamkandamiza yoyote ambaye atahusika pale, basi tunampiga na tunaendelea na maisha mengine.
Katika simu tano hizo sijaiona simu ya mtani.
Sasa mtani hayupo. Unajua sisi tunacheza mechi zetu, wao ukiwaambia mshabiki yote ya Simba sasa hivi wameenda kununua majezi ya Mamelodi, unamuuliza kwani wewe kati ya Simba na Yanga nani anaanza kucheza? Simba. Mbona uisupport timu yako ikicheza na National League? Kwa maana hiyo Simba washatoka, kwa hiyo wanataka na sisi tutoke, yani tutoke wote. Na Waswahili wanakuambia msiba wa mzee akifa kala chumvi nyingi, akifa kijana alikuwa na ndoto zake. Kwa sisi ni vijana.
Wanataka tukatishe ndoto zetu tuingie katika msiba wao, ila sisi hatuwezi kuwazungumzia, na ni marufuku mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga kuizungumzia Simba kwenye mazungumzo yao ya katika mazungumzo yetu sisi. Sisi tuko na Mamelodi, focus yetu Mamelodi. Wao waache wavae jezi ya Mamelodi ile Ubuntu si nini nini, waendelee kuwasema Mamelodi wazuri, tutawapigia simu. Wakati tunawapigia Mamelodi, na sasa hivi tayari Mamelodi wamemtafuta hadi mkalimani, kaweka Kiswahili. Sasa tunavomfunga goli tatu pale, mkalimani huyo huyo awekee vizuri kwamba Yanga ndo timu kubwa, sisi Mamelodi ni underdog. Andike Kiswahili tuweze kuelewa.
Ilikushtua baada ya kuona post ya Mamelodi kuambia jamani, tuko sawa?
Sasa mimi hajanishtua, ila nilijua tu kuna yani, wakati serikali inaendelea kusupport vilabu vyetu tushikamane. Hapa hapa kuna msaliti kaenda kule kawaandikia kawatumia, na ule mwandiko tunaujua mwandiko wa nani, anajulikana kaka.
Wa nani? Ahmed Ally
Mimi sijamtaja jina, ila anajulikana. Ule mwandiko unauona kabisa.
wa Kisugu,
Yani uandishi yani herufi kubwa na juu na nini imechanganyika, unajua huyu nani kaandika.
James Wanda,
Anaweza kawa ni yoyote huyo, lakini mimi sijamtaja jina. Sasa waendelee kuwaandikia, na sisi kama wezi tutaandikia sisi tunavyomfunga goli tatu. Yani amini usiamini, utake usitake, mpira unadunda, ila Mamelodi kakanyaga, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia Yanga na Mamelodi, Mamelodi anaweweseka, ila Simba ndo anaweweseka zaidi. Yani sisi wenye mechi yetu tuko tunajimwamba fai, tunaendelea kuenjoy, ila wao ndo utasikia hao Mamelodi wana mtu sio anaitwa Mokwena, sio kuna mtu anaitwa Shalulile. Sasa Shalulile sisi tunaye Baka.
Themba Zwane,
Sisi tunaye Baka, mchezaji ambaye, na nikupe siri, Ibrahim Bacca ndo mchezaji ambaye katika AFCON amefuatiliwa na mascout wa Manchester United kwenda kuchukua nafasi ya Maguire. Ila sisi hatuzungumzi na email zipo, ila tumekausha. Ila wao sasa, Shalulile, oh sijui nani, kama wana kipa mzuri hata sisi tunaye kipa wa kafu, kama ana beki tatu mzuri hata sisi tunaye, kama namba mbili tunaye. Na pale Daktari Aucho nikwambie tu, mimi juzi Jumamosi Jumapili nilikuwepo kambini. Aucho ali anywi, analia, anakwambia nawataka Mamelodi, hata kama mguu mmoja utakuwa umekatika, nataka nicheze nao, niwaonyeshe kwamba Tanzania klabu yetu ya Yanga tunaye kiungo ambaye ni mzuri. Watu wanatubeza kwa sababu Yanga tunachukulia na poa, tuko hapa Tanzania. Tusingekuwa Tanzania Yanga ingeimbwa sana. Wewe angalia namna ambavyo South Africa wanavyoiogopa Yanga, namna ambavyo kocha wao kwanza, kocha wa Mamelodi wakati anafundisha, wakati Gamondi anafundisha Mamelodi, kocha wao alikuwepo anafundisha under 17 huko pale pale, alikuwa anaenda kumwambia Gamondi, hapa nafanyaje, nikitaka ushindi nafanyaje? Tunaye CEO wetu Andrea Mtini ambaye alikuwepo kule katika ligi ya South Africa. Kwa hiyo tunao watu wa uzoefu wa kutosha, ndio maana Mamelodi hii mechi wanaiona mechi ngumu sana, ila sisi baada ya tuendelee kusapotiana, ukiingia katika mitandao asilimia kubwa ya wachambuzi zaidi ya 99 Mamelodi, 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 Mamelodi. Tukimfunga watarudi tena kinyume nyume kuiona Yanga yetu inafanya vizuri. Ila mimi tu nitoe wito kwa mashabiki, twendeni siku ya Jumamosi pale Benjamin William Mkapa, tuna mkanda. Na kama una chochote katie mzigo. Mimi nishaanza kuweka, nimetia mzigo, nimetia 500,000 Yanga ashinde. Nimempa home team 2+. Ina maana Yanga ashinde na goli 2 na kuendelea. Nimetia 500,000 yangu ili nipate hela nyingi ya kwenda South Africa kuendelea na maisha mazuri.
Watu watalia na wewe Movich.
Kaka, mimi nimekwambia hivi, kama unaiogopa mpe tu basi Yanga ashinde kawaida. Ila mimi nimempa mzigo, yani Yanga avue goli 2. Yani mpaka sasa hivi nimempa Mamelodi na goli 1. Ina maana Yanga ili aweze kushinda inabidi ashinde chuma 2. Akishinda moja nimeliwa. Ashinde goli 2 na kuendelea. Na uwezo tunao kaka. Kipindi cha kwanza tunamchinja kushoto kulia hapa mjini bwana. Mnyama akiwa polini, akija mjini tunamchinja, tunambanika, tunamla, tunamtupa kushoto.
Shukrani.